Matukio Live TV habari.
Leo tupo hapa katika ofisi ya Jumuiya ya Wazazi wa Kata ya Ilala, nanyi waandishi wa habari niwakaribishe sana katika mahojiano yetu haya mafupi. Panapo majaliwa, inshallah kesho tutazindua mashindano yetu ya Wazazi Cup, na tunazindua kwa wilaya, lakini tunazindua kwenye kata ya Ilala na maandalizi yake yote yamekamilika kwa 100% kwa maana ya uwanja, timu na maandalizi yote yameshakamilika. Kesho saa 9 tunategemea kuanza uzinduzi na mechi itaanza saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Garden uliopo kata ya Ilala. Lengo la kuanzisha mashindano haya, la kwanza ni kuhakikisha tunatekeleza maagizo ambayo tumepewa na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kuandaa timu za kila kata ili tuweze kushiriki mashindano ya Wazazi Super Cup ambayo yameandaliwa na viongozi wetu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini madhumuni ya pili ni kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa wazazi kwa maana ya malezi bora kwa watoto wetu, na hiyo ndiyo dhamira kuu ya Jumuiya ya Wazazi ambayo leo tunasema malezi bora kwa mtoto ni faida kwa mzazi baadaye. Kwa hiyo huko mmomonyoko wa maadili ambao sisi kama wazazi tunaona ni vema tukauzungumzia. Mmomonyoko wa maadili upo, lakini chanzo kikubwa kinaanzia ni kwetu sisi wazazi. Kwa hiyo la kwanza tunataka tufikishe ujumbe kwa wazazi wenyewe, ili wazazi wale kila mtu aweze kutimiza wajibu wake. Kila mtu akitimiza wajibu wake, kila mzazi akitimiza wajibu wake, tunaamini huu mmomonyoko wa maadili utakwisha katika taifa letu. Tunahitaji kuwa na vijana ambao ni shupavu, tunahitaji kuwa na vijana ambao wanaweza kesho tusipokuwepo sisi na wao wawepo, ili waweze kuendesha gurudumu hili la nchi yetu. Nchi inahitaji vijana shupavu ambao watakuwa tayari na wanawiwa kuongoza nchi yao. Timu ziko 8, lakini zawadi sana atazungumzia mwenyekiti wa kata hapa. Kesho tunafanya uzinduzi wa Wazazi Cup, tutazindua football. Tutazindua football kwenye uwanja wa Garden, lakini pia Jumamosi ijayo tutazindua mchezo wa Zuna pale Amana Club, pale wanaita Amana Vijana Center. Mgeni rasmi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wilaya ya Ilala, ndugu yetu Mohamed Ramadhani Msofe, ndiye atakuwa mgeni rasmi wa mashindano haya ya Wazazi Cup wilaya ya Ilala.
Kama kata Ilala tumelenga moja kwa moja katika department ya mipira kwa sababu mipira ni ajira na kuna vijana wengi ambao wapo katika nafasi hizo za kucheza mipira. Kwa hiyo kikubwa tukaamua kuweza kujitahidi tujue jinsi gani ambao tutawasaidia katika vipaji vyao. Jumuiya ya wazazi kazi yake ni elimu, malezi na mazingira na utamaduni. Kwa jambo zima la michezo lipo ndani ya jukumu la wazazi. Kwa sisi kama wazazi tumeamua kukaa chini kufikiria, kuplani na kuangalia jinsi gani vipaji vya watoto vitaweza kwenda. Kikubwa zaidi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayoyafanya hususan kwenye swala zima la michezo. Leo tumeona katika michezo Mheshimiwa Rais anapojitoa haswa katika mechi hizi za kimataifa ambazo anaweza kununua goli kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10. Hii yote yeye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tunamuunga mkono na sisi viongozi wenzake wa ngazi za chini tunaamua kushirikiana naye ili tuweze kukuza vipaji katika kata zetu sisi. Kata zote 36 katika wilaya ya Ilala zitakutana katika kata ya Ilala ambayo mashindano rasmi yatafunguliwa. Na mwisho wa mashindano haya yatafanyika tarehe 30 mwezi wa 4 baada ya mfungo wa Ramadhani kuisha. Lengo kuu kama tulivyosema, wazazi ndio injini ya chama, ili tuweze jinsi gani ya kuweza kuendana na uhalisia uliokuwepo. Kuna swala moja anasema huwezi sasa hivi ukaweka Sikinde wakati watu wanacheza nyimbo ya Singeli. Kwa hiyo inabidi uendane na wakati uliopo. Kwa hiyo wakati tulioona tuliokuwa nao sisi hususan sana kwenye masuala ya michezo, na vikubwa sana tunaangalia vipaji vya vijana wetu. Tunaamini kupitia jumuiya ya wazazi na mashindano haya ya wilaya na kimkoa na kikata tutaweza kuzalisha na kukuza vipaji Vikubwa sana. Hata kama tutakuwa hatujafikia malengo, basi naamini kuna baadhi ya watu watafaidika katika michuano hii, na tunawaahidi michuano hii itakuwa ni michuano endelevu ya kila mwaka. Tunaahidi michuano hii tutaifanya mpaka ukomo wetu sisi ambao tutapofikia. Kubwa zaidi ni kuwafikia vijana, kikubwa zaidi wananchi kupata burudani, kikubwa zaidi wazazi kufanya jambo lao. Wito wangu kwanza, tungependa tuongeze kupata mainvestor waweze kuwepo. Kwanza kabisa katika uwanja wetu sisi wa Garden sio uwanja wa kisasa kabisa. Tunawaomba wadau wa mipira hususan mwenyekiti wetu hapa wa michezo wilaya Ilala aweze kututafutia wadau katika uwanja wetu wa Garden, tuweze kuwa na uwanja at least kama wa Jakaya ambao uko pale Kidongo Chekundu. Hii yote italeta motisha katika kata Ilala. Na vile vile namshauri Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama mbunge wa jimbo hili aliangalie kwa jicho la tatu kuangalia jinsi gani atatuweza kutusaidia kwenye swala zima la kiwanja kilichokuwa pale Garden. Naamini hili swala kwake halitaweza kumshinda. Mimi naamini tunaweza kupata wachezaji. Kuna wachezaji wa Premier League ambao walikuwa wanachezea uwanja wa Garden. Ule uwanja wa Garden una historia kubwa. Na vile vile sisi jumuiya ya wazazi tunaenda kuweka historia katika uongozi wangu niliokuwepo mimi na uongozi uliopita, halijawahi kufanya jambo kama hili katika kata Ilala. Naamini vision niliyokuwa nayo pamoja na wenzangu wa kamati ya utekelezaji ngazi ya kata, tulikaa tukalijadili na tukaliona hili swala lina mantiki. Naamini tunaenda kuweka historia na kuweka alama katika kata yetu ya Ilala.